Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Dakika 90 zimemalizika, lakini mikwaju ya penalti ndio imewapa ushindi Simba Sports Club na kuwa mabingwa wa Ngao ya Jamii msimu 2023 tunaokwenda kuanza msimu 2024. Tuko na Ibrahim Maestro.
Naam.
Umemwona Maestro mwenzako leo uwanjani pale?
Alikuwa nani ule?
Ndio nikuuliza wewe sasa.
Mimi sijamuona bwana, niambie wewe.
Wewe hujamuona?
Sijamuona.
Basi sawa, mpira dakika 90 umezitazamaje, lakini penalti pia kwako zilikuwaje?
Of course mechi ilikuwa ni nzuri sana, nadhani tumepata quality nzuri ya mpira wa nchi na wachezaji ambao wamewakilisha timu zao leo wameweza kuonesha thamani kubwa ya ligi ya Tanzania, kwa sababu hata waliokuja kutoka nje ya nchi wamefanya kile walichoweza kuonesha football nzuri. So to me naweza kusema kwamba imekuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana. Nadhani mashabiki wamefurahia timu zao jinsi ambavyo zimecheza. Mengine unajua ni matokeo tu ya mchezo. Sometimes unaweza kuona kwamba kuna mtu, sisi ni binadamu, hata nao ni binadamu, yako wanayokosea na yako wanayopatia, lakini mwisho wa siku the quality ya game ilikuwa ni ya juu sana, na nadhani pia kwenye sehemu ya midfield leo Young Africans walishine sana, pamoja na kwamba hakuwa na save nyingi kutoka labda kwa goalkeeper wa Simba, kijana huyu Ali, lakini bado Young Africans walitawala mpira katika muda mwingi wa mchezo, hasa katika sehemu ya midfield, na kilichoisaidia Simba ni fiziki ambayo ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu wamekuwa na fiziki nzuri, kwa sababu naweza kusema defense line imecheza vizuri sana kuweza kuhakikisha kwamba Young Africans hawapati mabao, kwa sababu Yanga walikuwa na uwezo wa kutengeneza mpira sana kutoka katika eneo la katikati kwenda mbele. Leo Simba hawakuwa vizuri sana kwenye sehemu ya kutengeneza mpira. Tumezoea kuona Simba always wakitoka kwenda kucheza katika final third, lakini hawakufanya hivyo. Young Africans wao ndio walikuwa waliweza kumiliki eneo la katikati na wakitoka pale katikati kwenda mbele wanakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu pia kumekuwa kuna kina Mudathir hao kwenye pasi, kina Aucho wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na manuva nyingi pale katikati mwa uwanja. Kiukweli wamekuwa na mchezo mzuri sana katika siku hii ya leo, na kama Young Africans wangeshinda hata kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, of course ilikuwa ni sahihi kwao, kwa sababu waliweza kumiliki mpira sana katika muda mwingi wa mchezo. Lingine kwenye penalty shootout, anything can happen. Unaweza kuwa star lakini pia mambo yakawa sio mazuri, na nadhani unaweza kuona kwamba ukiangalia Simba kama walikuwa wamejiandaa kwa penalty shootout, hata dakika za mwisho nadhani uliona kama walikuwa wanatengeneza mazingira kumsubiri mchezaji mmoja atoke, na ilikuwa ni lazima atoke defense Na kwenye nadhani umeona kwenye mazoezi wamefanya sana hizo haya mazoezi ya kupiga penalty shootout, na nadhani ulikuwa unaweza kuona eneo ambalo amesave Ali Salim penalty zote tatu ni eneo lile lile ambalo alisave katika mechi dhidi ya Singida Big Stars.
Hata kwenye mazoezi jana walifanya.
So to me kusema kwamba preparation kwa Simba katika baada ya dakika 90 zilikuwa ni kwenye penalty shootout. Otherwise nadhani tumeona game nzuri sana, mashindano mazuri sana ya ngao.
Tuzungumzie usajili wa wachezaji wa kigeni msimu huu, kama hizi timu zetu hazijapigwa eh?
Of course, shida inakuja sehemu moja tu. Nimeona wachezaji wengi wa kigeni wa Simba, kwa mfano Onana naona kama na is more individual, anacheza zaidi yeye kama yeye, unajua unatakiwa kucheza hata kama una kipaji basi cheza na kitimu zaidi yani. Ana kipaji lakini anapaswa kuchanganya kile kipaji chake na mchezo wa timu. Sijui umeelewa. Lakini otherwise wachezaji wengi waliokuja katika hivi vilabu of course wamekuwa na quality nzuri sana. Kupigwa, unajua sometimes hata huko siku za nyuma usiseme kupigwa, hata hao wanaokuwa wamesajiliwa kwa pesa nyingi wanakuwa ni wazuri kutoka kwao. Kuna vitu vingi vinaweza kufanya ukashindwa, mazingira, sijui nini, vyote.
Wewe sijui nini wewe umecheza.
Yeah, of course, unajua pia inategemea pia na wewe umekuja unataka nini. Si umeelewa? Kama utashindwa kufanya kile ambacho unakitaka ukichokuleta, basi mambo utakuwa mabaya.
Hakuna kingine.
Kingine huko unaweza kuwa unajua wewe.
Lakini tumetazama leo Luis Miquissone na Clatous Chota Chama wakianza kwenye kikosi cha Simba.
Ndio.
Unaona ile combination yao ya kipindi cha nyuma?
Chama was not at his best, hakuwa na mchezo mzuri. Miquissone nadhani pia physical fitness inamsumbua bado. Anahitaji kuadapt ile physical fitness kwa sababu nadhani pia alichelewa pia hata kwenye camp na muda mrefu pia hata alikokwenda kupata nafasi sana kucheza katika team. So anatakiwa kuja kidogo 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 kidogo, na nadhani pia hata mwalimu wa Simba anafanya kumrejesha kidogo kidogo kupata ile momentum ya game.
Kwa sababu hajacheza pia muda mrefu sana, atakwenda Ahli, amekuwa mchezaji ambaye anakaa nje muda mwingi, lakini mwisho wa siku nadhani watu wote tunafahamu uwezo wa Luis Miquissone. Possible anaweza akaja katika kiwango chake ambacho alikuwa nacho wakati huo. Of course Chama yani need to wake up, bado timu inakuwa ina spidi kubwa sana. Of course ni mmoja kati ya wachezaji ambaye ana manuva mengi na nini, lakini sasa mwisho wa siku anahitaji kuongeza ile pace yake yani.
Tumalizie na kocha wa magolikipa aliyekuja sasa hivi Simba Sport, alikuwa tumemuona akifanya na Azam FC, lakini kwenye kule Azam FC tumeona kama kulikuwa kuna panda kushuka kupanda kushuka. Alikuja Al Ahmada, watu wakategemea atafanya vizuri, lakini akadrop. Akaja Ali Idrisu, lakini pia na yeye kwenye mashindano pre-season kule tulimuona naye kama akadrop, lakini hivyo tumemwona Kadena yuko Simba Sports sasa hivi. Tunaona uwezo wa Ali Salim. Kuna wakati walimu wanapata wanafunzi wabovu.
Nakubaliana na maneno yako na sometimes pia inaweza kuwa ni vice versa. Pia wakati mwingine mwalimu anaweza kuwa pia sio, lakini I believe ujiulize swali, why mwalimu Kadena akaamua kuondoka? Timu nzuri kama kubwa kama Azam, kuna kitu sio? Nilikuwa nafanya mazungumzo na moja kati ya magolkipa wa Simba muda mfupi uliopita, kijana huyo mgeni aliyekuja, goalkeeper mgeni, anasema mwalimu is very good. Mwalimu goalkeeping coach is very good. So na yeye pia ni mwalimu mkubwa, mwalimu Kadena. Nadhani moja kati ya sifa kubwa ni kutengeneza kupata the best of your players ambao unaona kama wanaweza kufanyia kazi. Hilo kwa Simba amefanikiwa, kwa sababu nadhani wale magolkipa hasa kijana huyo Ali, mimi mara nyingi si mtu ambaye labda nilikuwa naweza kumwamini sana, lakini wakati mwingine imani inaanza kusogea kwa sababu kuna baadhi ya vitu anakuja kufanya. Of course hakushambuliwa sana yeye, defense imefanya kazi kubwa sana, lakini mwisho wa siku when it come to issue ya penalty shootout, alafu anaibeba timu, ana save penalty tatu, tena katika hizo penalty tatu nyingine anadaka kabisa ya nguvu, alafu anadaka. Nadhani ni progress kubwa sana.
Tusubiri bato kubwa kati ya Ali Salim na goalkeeper mpya.
I don't think kama kutakuwa kuna battle. Sometimes ni nafasi. Goalkeepers wote wanaweza kuwa wazuri, hata wachezaji wa ndani anakuwa better, lakini moja kati ya shida kubwa inakuja ni nafasi. So anayepata nafasi anakuwa na bahati ya kupata nafasi, basi is going to play. Ni hivyo tu yani.
Asante.
Asante sana.
Aye.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.